Ash'uru ta'ama saada, sijawahi kuonja ladha ya furaha, sijawahi kuonja ladha ya furaha. Sadaka pekee, sadaka ni moja katika vitu vinavyomuondoshea huzuni mtu na kumuondoshea hofu. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wanasema mtu anapotoa kitu, iwe kwa njia ya msaada au kwa njia ya sadaka, yashuru, anahisi ndani ya nafsi yake amefanya jambo zuri sana, na huwa na furaha pale anapokuwa amemsaidia mwingine. Furaha hiyo inakuwa kubwa zaidi kuliko pesa aliyoitoa kwa ajili yake. Yaani anapokuja mtu na shida nyumbani kwako, analia usiku haujulikani. Nikisema usiku haujulikani nafahamika, pengine jiko halitowaka, ukatoa shilingi 10,000 ukampa, na ile 10,000 unayotoa kwa ajili ya kununua tu vocha kwa mawasiliano, utajihisi una furaha zaidi kwa kutoa ile 10,000 uliyomsaidia huyu mwenye matatizo kuliko furaha unayoipata kwa kununua vocha. Sijui sawa? Kwa hivyo mtu anapotoa iwe kwa njia ya msaada au sadaka, yashuru bisaada, anahisi furaha. Na kwa kuhisi furaha, maana yake ni kwamba anakuwa hana hofu kwa wakati huo na huzuni. Angalia Qur'ani ilivyohusisha swala la kutoa na swala la kuepuka hofu na huzuni. Qur'ani inasema alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahar sirran wa alaniyatan. La kwanza, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alaniyatan, usiku iwe kwa siri au kwa dhahir. La kwanza anasema falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo mazuri sana mbele ya Mola wao. Lakini nilichokuwa nakusudia kuhusu kutoa kunaleta furaha na kukuondoshea hofu na huzuni ni sehemu ya mwisho ya aya hii, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao hawa watu na wala hawatakuwa na huzuni. Hilo la pili, kutoa kunaondosha huzuni, mtu anajisikia furaha sana pale anapokuwa ametoa na kusaidia. La mwisho katika matatu, sawa bwana, wanasema hivi, innal marda alladhina yunfiquna amwalahum ala sabili almusaada au sadaqa, wagonjwa ambao wanatoa pesa zao kwa njia ya msaada au kwa njia ya sadaka, jambo hili yusaiduhum ala sur'atin akbar lishifa. Nasema jambo hili.